Barbara, mimi nilikuwa nakula sehemu, napata chakula kidogo, nikawa nasikia kuna machinga wawili, mmoja anauza vitabu, mwingine anauza hizi makava ya simu, accessories, machaja na nini, si ndio? Walikuwa wanaongea na wanabishana wao kwa wao. Mimi nikawa mbea bahati mbaya, yaani nasikiliza, lakini si kwamba nilitarajia kusikia au sikujisogeza, ni kwamba wakani angalia mbea professional alikwambia yo, hiyo ni baraka.
It's okay.
Sasa walikuwa wanaongelea nini? Mmoja alikuwa anakaa karibu na eneo ambao biashara inafanyika hapo, sawa. Kwa hiyo alikuwa anakaa karibu na Kijitonyama, sawa, haikuwa mbali sana na Kijitonyama. Mwingine lakini amepanga, kwa hiyo hakai kwake. Mwingine anakaa mbali, ana sehemu Chanika ni ya kwake,
Yani amejenga.
wanaitaga kibanda, lakini amejenga Chanika. Sasa walikuwa wanabishana kwamba nani mjanja zaidi. Wote nikaangalia kwa umri ni vijana zaidi, yani unaanzia kuanzia mid 20s mpaka early 30s, kwa hiyo 25 plus mpaka 31 2 3 hivi. Sasa walikuwa wanaongea mpaka mimi nikahamasika kusikiliza na nikaanza kuchangia. Nikamwambia, nyinyi mnabishana nini? Bro, hebu niambie ukweli. Huyu anakaa mbali. Sasa huyu ndio wa karibu na Kijitonyama, yani anakaa huku chini huku Tandale fulani hivi, sawa? Anasema huyu anakokaa ni mbali, anatumia muda mrefu, anatumia pesa nyingi ile nauli yake ya, kwa biashara. Mimi nakaa hapo tu, yani hadi sehemu hii ya biashara ambayo napata chakula changu, yani haichukui dakika 20.
Nakuwa ameshafika.
Yeye ni saa 2 na hapo amebahatika kutoka kule aliko hadi pale, lakini bro, lakini mimi nakaa kwa amani, nakaa kwangu kwanza, ndugu zangu wakija pale, sio yani kila mtu anajitetea kivyake vyake. Nikasema ase, this is a very good topic, kwa sababu hakuna mtu asiyependa kukaa kwake. Yani kukaa na yani makazi yako wewe mwenyewe binafsi, it's a dream for everybody in some form, au sio?
Most definitely.
Iwe ni nyumba, iwe ni apartment, lakini iwe ni sehemu yako wewe.
Yani katika kipimo cha mafanikio, that's the first thing.
Yes.